Na mtazamaji, tunaendelea hapa na Sema na Citizen ikiwa na viongozi ambao wako hapa studioni, katibu Bunge la Wazalendo ambaye ameambatana na rais wake wa Bunge la Wazalendo na pia vile vile Omar Swale ambaye ni kiongozi wa vijana hapa hapa pia vile vile Nairobi. Hivyo basi tunazungumza masuala tofauti tofauti kuhusiana kusaidia ndoto za taifa kutimia. Lengo ni kusaidia ndoto za taifa kutimia. Hivyo basi sauti ya wananchi daima ni sauti ya taifa. Lazima tuisikie, tuelekee tukazungumze na wenye taifa maeneo ya Samburu, watuambie wanasemaje kuhusiana na hali ilivyo nchini Kenya. Lakini kwanza kabisa tuanze na kaunti ya Kilifi.
Ni katika mji wa Malindi hapa kaunti ya Kilifi ambapo nimeweza kuzungumza na baadhi ya wakazi kuhusu jinsi serikali inavyoendesha masuala tofauti tofauti yakiwemo usalama, elimu na masuala ya ushuru. Na ni hapa ambapo wameweza kutoa hisia tofauti tofauti.
Kulingana na hali ya maisha vile inaenda sahii, si haiko sawa, inaenda segemnege, manake hali ya maisha imekuwa ngumu. Mwanzo tukianza mambo ya mabaya, baa la njaa limeenea katika Kenya yetu mzima. Yenyewe katika Kilifi County, maeneo ya Magarini ambayo naishi si mzuri. Kama kuna mikakati ambayo itakana ifanywe kwa haraka, manake njaa pia iko. Nikirudi upande wa elimu, elimu ya CBC inatukanyagia.
Huu uchumi venye uko unatupeleka mbio, kwa sababu mafuta iko juu, wateja wamekuwa kidogo, hatupati kazi vile kama kawaida. Alafu na upande wa chakula pia nao ipunguzwe bei, na elimu watoto wanapelekwa sivyo.
Kwa sasa wakazi hao wanaitaka serikali kuzingatia ahadi walioweka wakati wa kampeni wakitafuta kuunda serikali.
Upande wa uchumi tutasema vitu viko juu, wananchi wanatatizika, na ni jukumu la serikali kuangalia maslahi ya wananchi wa chini. Lakini kufikia sasa venye tulikuwa tunatarajia kulingana na ahadi venye viongozi wetu walituahidi wanapoingia serikalini, mpaka kufikia sasa bado hawajaangalia hiyo hali, kwa sababu watu wanapata wana shida, njaa imekuwa juu.
Kwa sasa ni hayo tu, lakini nitaendelea kuwajuza zaidi mambo yanavyochipuka kutoka eneo hili. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.
Pesa ya masla wamesema wameleta pesa, na ukishinda kulipa unalipa milioni 10 ama ufunge maisha jela. Sasa asla atatoa milioni 10 wapi ya kulipa ya kurusha hiyo pesa?
Naona mambo inaendelea vizuri kwa sababu hata miezi kadhaa haijapita kabla tupate tumalize kipindi cha uchaguzi. Sasa hivi ndio ministers na ofisi kwa national government ambao wameanza kuingia, na ndio sasa hivi wanaanza kufanya mikakati yao. Kwa hivyo kitu ya kwanza kama ni tax mimi na support, ni lazima tulipe tax, kwa sababu tusipolipa tax hii pesa ya maendeleo itatoka wapi? Hii ambayo pesa zinaingia kwa counties na hii CDF ambao wabunge wanataka kupitisha itatoka wapi kama sisi wenyewe hatulipi tax?
Mimi sijaridhika na hiyo muda wamekaa, kwa sababu wanaenda na mwendo wa pole sana. Vile njaa inaendelea kuangamiza wananchi na vile mambo ya chakula bei yake iko juu. Mambo ya security naye wanatisha tu kuambia watamaliza mambo ya uhalifu, na bado silaha ziko mikononi ya wahalifu.
Kulingana na vile rais wetu Ruto alituahidi mambo mingi na akasema ya kwamba mbolea itashukishwa. Kama sasa kwa ukweli hapa kwetu Samburu hatujui hata mbolea ni nini, kwa sababu ya kwamba ilisemekana ya kwamba ile mbolea ambayo walikuwa wameshukisha, inasemekana ya kwamba ni wale ambao wako nazo ndio bado walikuwa wanatumia hiyo mbolea, hawa ndio wako nazo. Kwa ukweli inasemekana ya kwamba hata haijafikia watu wengi. Swala la usalama, tunaona ya kwamba ndio Samburu tuko na shida sana ya usalama. Mara kwa mara kila mtu, kama wakati wa Matiang'i alisema ya kwamba usalama nitaimarisha. Saisi Kithure Kindiki anasema ya kwamba usalama ataimarisha. Ninakuambia ya kwamba ni hiyo ndio inastahili uzingatie kabisa, iwe kabisa msalama, mwananchi wa kawaida awe na haki zake za ulinzi ya kulindwa.
Na mtazamaji, maoni ni mengi na kwa kweli tumeweza kusikia wakazi wa Kilifi walivyosema, Samburu, lakini nataka niongee na Keith Simiyu kwa dakika kidogo, alafu baadaye tuje studioni wananchi wazidi kutoa maoni, maanake kwa kweli hapa mjadala umepamba moto sana studioni, lakini lazima wananchi nao waseme yale ambayo yapo katika mioyo yao.
Naam, Nimrod, niko mjini Voi, na hii leo ni swala ambayo mada ambayo imeweza wengi wameweza kutoa hisia mseto kuhusiana nalo. Pengine kwa sasa tumeweza kuzungumza na baadhi, na sio tu moja kwa moja, ila hapo awali tumeweza kuwa na nafasi ya kuweza kuzungumza na baadhi na wakasema kweli mustakabali wa nchi kwa sasa unaelekea vizuri kwa baadhi yao, ila pia wengine wanasema kwamba mustakabali hauko sawa kulingana na ambavyo miezi miwili tangu kuweza kula kiapo kwa William Ruto kuwa rais wa Kenya na kuweza kuchagua baraza lake. Na moja kwa moja pengine tuweze kusikia tu hisia za mmoja wa mkazi wa eneo hili, atueleze pengine wewe unaona mustakabali, kusongea tu hapa, utueleze mustakabali wa nchi unaelekea vipi kuhusiana na serikali ilivyokuwa imechaguliwa na kwa sasa masuala ya ushuru, masuala ya ukame na masuala mengine kama ya elimu na Hustlers Fund kwa ujumla, unaona iko vipi ya nchi?
Okay, kwa ujumla ni kwamba kwanza nataka ku William Samoei Ruto, maana aliweza kuwa hatamu ya uongozi wa nchi hii, na naamini kwamba ni kiongozi ambaye amekaa serikalini muda mrefu tangu akiwa kijana na sasa anaelekea mzee. Akiamua kufanya mwelekeo wa uongozi kwa nchi hii anaweza, maana anajua shida iko wapi na anajua wapi pa kurekebisha na wapi kuna kasoro na wapi kuna changamoto, anafahamu. Isipokuwa tu aamue kufanya kama wale wengine kama kawaida wameweza kuchukua uongozi na kuuliza mwananchi, maana kama kwa rais ambaye sitamsahau kwa sasa hivi Kenya, mimi mwenyewe binafsi Rais Mwai Kibaki, Mungu amrehemu, amekuwa kiongozi ambaye ameonyesha uongozi, teua mtu ambaye anaelewa kazi anayoifanya na afanye kazi na mwisho awajibike alichokifanya. Na
Pengine kuhusiana na swala la CDF, tuanze kwa kwanza na swala la CDF katika sekta ya elimu, inaathiri vipi sekta hii haswa, wengi tukiwa ni mtaala umekuwa na msukosuko?
kweli ni kwamba
Na mtazamaji, tunaendelea, utaniwia radhi kidogo Jafet, kunaona kwamba sauti imetupiga chenga kule, turudi kwake. Tupate maoni tena Kate Simiyu, tulikuwa kuna Jafet Saleh na Edward Rioba tukizungumza mambo mengi zaidi, lakini kuna kitu kimoja ambacho Wakenya wanakitaka sana kifanyike kazi, ni kwamba kubali yaishe, kubali matokeo. Ashakumsima Tusi anasema aliye na mama yako ndio babako, hata kama umpenda babako zaidi. Nafikiri hilo ni swala ambalo lazima tulikubali katika maisha yetu. Je, kwa wale wengi ambao labda pengine watakuwa wanakosoa utendakazi wa Rais Daktari William Samoei Ruto, ni kwa sababu hawajakubali kwamba huu ndio. Nafikiri kwamba tukiwa na dhana kama hiyo, hatuwezi kuona hata japo chembe ya zuri lolote kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza.
Kweli.
Ndugu Rasindi, you can't accept nothing and you can't move on to nowhere. Na mimi siwezi kusema ati aliyomuoa mamangu ndio babangu, hata akiwa na ukimwi ambukiza mama.
Ni maradhi.
Katibu amesema hapa tumpe nafasi rais afanye kazi. Rais anaweza kuwa kweli ako na nia ya kufanya kazi, lakini wasiwasi yangu ni kwamba hii serikali hii ni serikali ya wazungu. Rais ako mateka, ako mateka ya Amerika, Uingereza, France, Belgium na Israel.
Na pia vile vile Jafet, kabla kuweza kuendelea kwa mtazamaji anatizama ajue kwamba ametoa tu mfano wa kinaya, lakini kwa amaanishi, kwa sababu wapo ndugu zetu ambao huenda wakawa wanaathirika na virusi kama hivyo, lakini haimaanishi kwamba huwezi kuishi ama ni kwa hiyo usichukulie moja kwa moja. Ni kinaya tu cha kuonesha kwamba tuwe makini na maamuzi. Kwa hiyo wale ambao wanatizama na wale kama hiyo hiyo, tuko pamoja na nyinyi pia mna haki ya kuishi na kufanya mnachotaka katika nchi yetu ya Kenya.
Nime withdraw but not with a cost. Nimeomba msamaha kwa kutumia hiyo, lakini sikuwa natumia kwa nia mbaya.
Naam. Naam, naam.
So nilikuwa nasema rais ako mateka. Wazungu wameteka hii Kenya vile wameteka DRC Congo, vile wameteka Mali. Ngoja kidogo,
Jafet, utasemaje iliteka wakati ni maamuzi ya Wakenya walikuwa wanaenda kupiga kura zao?
ngoja kidogo,
Kwa sababu hapa tulikuwa na tarehe
ngoja nimalize maoni yangu.
Naam.
Ukiangalia for the first time Amerika imetoa bilionia dola, amekuja kuwa ambassador, na si ambassador wa Europe ama Australia, ni nchi ambayo iko na hata malaria, iko na ukora wa kila aina, iko na athari zote. Amekuja kuwa ambassador hapa, ambassador wa Amerika na Britain. Tangu Ruto aingie State House, Wameenda State House more than 30 times kwa sababu hizi minerals unaona hapa. Rais aamuke atumie resources zetu vizuri ndio iweze kujenga uchumi wa nchi.
Swali moja ni hili, eh? Ikiwa rais amekuwa madarakani, mfano kitambo ulikuwa tuna uhusiano mwema na mataifa fulani, nimeingia mimi kama rais, naanza kujenga uhusiano mwema na mataifa yao kwa manufaa ya taifa na mataifa mengine, ni jambo la kukumbatia kama taifa ama tuanze kuweka dhana ya kwamba labda si tusubiri tuone kwanza vikao vile vitazaa matunda gani?
Kaka, ushirikiano mwema tunataka tuzungumzie mambo ya fair trade. Unaona katika nchi yetu Kenya tunaambiwa tuko independent, tuko sovereign, lakini hatuko sovereign. Kwa mfano moja, tunapandisha bendera yetu asubuhi saa 12, jioni imeteremshwa. Hiyo masaa 12 inakuanga ya nani? Kitu nyingine, ukiangalia bendera ya taifa, zile rangi ziko na maana. Rangi nyeusi inasimamia rangi yetu ya Mwafrika. Ile nyekundu inasimamia damu ambayo wapiganiaji wa uhuru walimwaga. Ile nyeupe inazungumzia amani, ambapo kwa inafaa izungumzie haki, haki ilete amani. Ile ya kijani kibichi inasimamia ukulima. Madini ambaye ndio iko na dhamani kubwa ambayo inasimamia yellow haiko pale. Kitu ya pili, mimi kama organizing secretary wa Nyambene Miraa Traders Association, tuko na cash crop ambayo imepitishwa mpaka na bunge. Ile kitu ambayo tunahitaji ni soko ya mataifa ambao tunafaa kuwa tunapeleka kuuza. Kwa mfano, unaona serikali ya Uingereza wametusainiza hapa, watakuwa wanaleta bidhaa vyao bila kulipa ushuru hapa kwa miaka 25, lakini sisi serikali yetu haizungumzii kubadilishana kuambia na sisi tunataka mumea yetu ambaye ni miraa ama vitu zingine tulete pale katika soko na wala watumiaji wako pale. Hakuna mtu ambaye anasimama kusema hivyo kwa sababu
Wakati wa kampeni, Jafet, wakati wa kampeni nafikiri uliona tumzungumzie aliye madarakani, rais alikwenda akazungumza yake, na baada aliapishwa, nafikiri ulijua kwamba alikwenda Meru. Ni nini anazungumza kuhusu zao hili la Meru?
alisema akimaliza kuweka Biblia chini soko ya miraa itakuwa imerudi na atakuwa amepambana na makateli wale ambao wameharibu soko ya miraa.
Naam.
Mambo ya miraa vile tunataka
Tunasema sasa tumpe muda kwa sababu amesema na aliweka Biblia chini.
brother, unajua mtu ambaye ako na njaa ama mgonjwa ajui sheria na ni ngumu kusubiri. Mambo ya miraa ni livelihood ya communities ambazo zinaendelea na hiyo, na hii ni biashara ya kimataifa, nchi na nchi, na biashara ya nchi na nchi inafaa izungumziwe ni end of state na end of state.
Rashid, my brother, you are right. Rome was not built in one day. Na kila kitu kizuri hukuwa na muda wake. Na ya pili, I distance myself from your comments that the fifth president of Kenya was elected in Europe. No, it is Kenyans who practice their democratic right and they elected the person they want to lead them.
Na kuna watu waka challenge na mahakama pia ikasema.
And it's like my brother here is in denial, and denial is a stage in grieving. So we will allow him to lament, but kindly lament in the required tone. Now, all I'm pleading with the current administration is Kenyans are suffering, and it is a very difficult moment for all Kenyans across the country. For the first time in our life, there will be no Christmas because there is nothing to eat during Christmas. All cows and goats died due to hunger and starvation. There are no crops. So Christmas season, we will be just staring at each other, hoping that January will come with a lot of goods. I ask all the ministers who were elected under the Kenya Kwanza administration, all the governor, irregardless of the political divide you are elected in, kindly work with the president for a better Kenya for the sake of Kenyans. That's all I want.
Mandugu zetu magovernors wako tayari kufanya na serikali iliyoko, lakini kitu ambaye tunahitaji ni ugatuzi wa functions na ifuatwe na pesa. Ndugu ametaja Thomas Sankara. Miaka 60 iliyopita Mwamerika alitoka hapa akaingia Kongo akapita na Patrice Lumumba. Kutoka hiyo siku mpaka wa leo haijulikani destination ya Kongo inaenda wapi. Umeona mambo ya Muammar Gaddafi, umeona mambo ya Magufuli hapa, umeona mambo ya John Mabior Garang. Ndio nasema serikali yetu iko mateka, tujiadhari sana, tuzungumze na wale mambo ya fair trade.
Itakuwa ni mtihani, lakini ni maoni yako lakini ambayo unayatoa Jafet kama rais wa bunge la Wazalendo, lakini nafikiri kwamba hakuna ithibati yoyote ambayo inaonyesha kwamba tuko hapo, lakini nafikiri kwamba ni jitihada ambazo zinafanyika ambazo tunaangalia. Kuna mengi mazuri tumeyaona, tumeona juzi nchi ya Afrika Kusini ikija hapa na ikifanya mazuri katika mikataba ya kibiashara na nafikiri ya kidiplomasia pia vile vile nchini Kenya tumeona alikwenda zake Tanzania akawa na mikataba mizuri pia vile na Mama Samia Suluhu Hassan, kuona kwamba rais anafanya.
Kweli
Lakini kipindi ambacho kipo, nafikiri mtihani ambao rais ako nao ni kwamba matarajio ni mengi kiasi cha kwamba Wakenya watakujua muda.
kweli.
Nafikiri hapo ni kwamba matarajio ni mengi kiasi cha kwamba watu ule muda pia nao wameusahau kwamba tutayapata, lakini kwa kiwango fulani fulani fulani. Tuende kwa Keith Simiyu kwanza, afu nikirudi Edward Robert atakuja kunipa maoni yao kuhusiana na hilo. Keith Simiyu ako sawa kwa hivi sasa, ili tupate maoni kuhusiana na wananchi wanasemaje kwa mada iliyopo, ili kusaidia rais ambaye amekubali akisema atatoa uhuru kwa wanahabari, uhuru kwa watu kuwakosoa, ili mradi serikali itimize malengo ambayo aliahidi katika manifesto yake na malengo ya taifa wakati tunapigania uhuru wa taifa la Kenya.
Naam, Nimrod, nakupata vyema, na kama hapo awali nilivyokuwa nimekueleza ni kwamba ni mjadala ambao umeuzua hali ya tumbo joto miongoni mwa wakazi wa eneo hili, na tuende tu moja kwa moja kwa mzungumzaji huyu ambaye alikuwa ameweza kutueleza, je, mwelekeo wa nchi kwa sasa uko vipi? Ni mambo gani ambayo yameweza kukufurahisha na masuala gani ambayo hayajakufurahisha kufikia sasa?
Okay, kwa sasa hii kile ambacho tunasema kwamba serikali imeanza kazi, lakini tunaona mdomo ndio uko juu sana, matendo hatuyaoni chini, kwa sababu economy ni mbaya kwa sasa hii, na pia sehemu nyingi watu wanalia pia hali ya usalama. Sasa pengine niseme kwamba Ruto ana ufahamu wa uongozi vizuri, na wale aliowachagua ni kwamba aweze kuwafanya wawajibikie majukumu yao, na tuone mwisho wa mwaka unapoenda kama mtu amefanya makosa ama hajafanya kazi inavyopasa, basi hata aondoe aweke mwingine, maana Wakenya waliosoma ni wengi. Tukienda katika mambo ambayo tunaona kidogo mahakama pia inasaidia, kuna mambo ameyataja kama CDF kuiondoa kwa mbunge. Kwangu naona kwamba itakuwa pia si vibaya, ni sawa. Sababu gani? Governor ni administrator ambao anataka najue shida za kaunti yake anayokaa na shida watu wake anayopitia. Tukijua pia governor huyu ni kama rais, maana ako na waziri wa usalama, ako na waziri anayehusu mambo ya ufugaji, waziri wa kila sekta ako nayo. Sasa anapowiana na ma MCA na waweze kupeana majukumu kwa wale mawaziri, ma MCA wajibike, wanaweza fanya uongozi mzuri, hata hali ya elimu ikaimarika. Maana hata kuna walimu wako kazini na wafanyi kazi ya walimu, wanashindwa kufanya biashara zao, tunaona wanashindwa kulewa. Kwa hivyo uwajibikaji hauko katika serikali, na naamini Ruto anapoteua hao watu na magavana wafanye kazi zao, nchi inaweza kwenda vizuri zaidi. Kuhusu usalama pia walioteuliwa, tunaona Wakenya wakiuawa na hakuna ripoti ambazo zinaeleweka. Basi tunaomba pia wafanye nini? Tuone kila mmoja akiwajibikia nafasi yake, na kama imekushinda upishe mwingine afanye kazi. Yeah.
Ndio hisia zake. Tuna pengine kwa haraka tupate tu mwingine atueleze wewe hisia yako ni zipi kuhusiana tu mwelekeo wa taifa baada ya miezi tu miwili baada ya kula kiapo kwa William Ruto kuwa rais wa Kenya?
Kwa majina ni Bernard Nzioki, mkazi wa Taita Taveta County. Kitu ya kwanza ile ningeomba Wakenya washughulike nayo, wasiangalie mambo ya imefanyika nini ikafanyika nini, kwa sababu ni miezi miwili tu. Tungojee, mtoto hawezi kuzaliwa leo na akaanza kutembea kesho. Tungojee tuone kipindi chake itafanyika nini. Huwezi kuzaliwa leo na ukatembea kesho. Mambo ya usalama, tumeona watu wakiumizwa sehemu mbalimbali. Tungeomba serikali, si mgeni katika serikali. Bwana President yeye ni amekaa serikalini miaka mingi, so inafaa aelewe na aangazie vyombo vinavyolinda nchi ziwe sawasawa na ikae ikiwa sawasawa.
Naam, ndio baadhi tu za hisia kutoka eneo hili la Voi, na unavyosikiza Rashid, wengi wamesema wengine wamesema tu kwamba kwa sasa serikali bado iko changa, inafaa ipewe muda kuweza kuweka miundo misingi bora chini ili kuweza kuangazia tu masuala tofauti tofauti ambayo iko nchini. Ila wengine wamesema kwa sasa Rais Ruto anafaa kuwa tayari kutekeleza baadhi ya changamoto ambazo alikuwa ametoa katika wakati wa kampeni zake. Sasa na mengi zaidi kutoka eneo hili, naweza kurudisha studio Rashid.
Na mtazamaji, tunaendelea anasema na Citizen maoni kutoka kwa ndugu yangu Keith Simiyu na wananchi ambao wanaweza kuzungumza, lakini nafikiri kwamba kile ambacho kimezungumzwa pale, mzizi mkubwa ambao wasemekana kwamba ni mzizi wa fitna ambao wananchi hawautaki ni watu kukubali kwamba taifa lina na rais na baraza la mawaziri. Tukikubali hilo tutawasaidia wale kuweza kutekeleza kazi yao. Nafikiri kwamba nimekuuliza la mapema ili nikiwa najaribu hapa kuzungumza ama kusemezana na mwenzetu hapa Jafet Rais kwamba ukiishi na dhana ya kwamba uliye naye alikuwa anastahili, ile hali maamuzi yalifanyika, huwezi kuona zuri la mtu yoyote, na sio katika uongozi, kwa lolote, katika biashara.
Rashidi, nataka kuambia hivi. Kenya ni moja, hatuna Kenya mbili. Watu wanapoingia kwenye mchakato wa urais hawatachaguliwa watano, atachaguliwa rais mmoja. Wakenya wakubaliane kwamba sasa hivi tuna rais aliyechaguliwa na Wakenya kwa kura nyingi, anaitwa William Samoei Ruto. Hata leo wakisema Raila ni rais, ina maana sasa Kenya tumeigawa, imekuwa nchi mbili. Inakuwa Kenya ya juu na Kenya ya chini, na ni kitu hakiwezekani. Hata hiyo Kenya ya juu unayoiona, ina maana wataenda bado urais kugombea. Ina maana watakapokwenda si bado atashinda mwingine. Ina maana wananchi waseme sasa tena hatukuridhika na huyu, waigawe Kenya tena ya A irudiwe Kenya C na D. Ni kitu hakiwezekani. Nataka kuambia Wakenya hivi, rais sasa tunaye ni huyu William Samoei Ruto. Wampe nafasi. Alikimbia Kenya akiwaelezea Wakenya sera zake, alikuwa na irani yake, akawaambia mimi nitawafanyia A, B, C, D. Sasa hapa Wakenya ndio wampe nafasi wamwangalie. Sasa nataka kusema hivi, ndio Wakenya wanisikilize kwa makini na wanielewe. Maendeleo ambayo yatafanywa na serikali ya Kenya Kwanza ni mchakato. Huwezi kuamka leo kesho umejenga nyumba ya ghorofa 50, haiwezekani. Lazima tuwe na mchakato wa kwenda taratibu. Nia ya Samoei Ruto ni nzuri kwa Wakenya waliomchagua. Sasa hivi Ruto hajui ni nani alimchagua, anajua aliyemchagua ni Mkenya. Wakenya wote walimchagua. Hata ukiwaweka hapa watu 30 vile tuko humu ndani, Rashidi wewe ulimchagua nani? Mimi sijui. Hata Ruto mwenyewe hajui kama Rashidi ulimchagua. Hajui kama ndugu yangu Swaleh alimchagua. Hajui kama rais wangu wa bunge la Wazalendo Bwana Moroko alimchagua. Ina maana waliomchagua ni Wakenya wote, na ndio maana alitangazwa na Chebukati rais wa Kenya. Sasa kinachofuatia hapa ni maendeleo atayafanya vipi? Siku moja nimesema hapa hivi, ili Ruto awe rais mzuri Kenya hii, ameondoka chini namna gani alivyoshika vidore? Kwa sababu si kwamba Omanyala anakimbia sana, kuna Wakenya wana spidi zaidi ya Omanyala, isipokuwa Omanyala ana timing ya kuondoka chini. The same Usain Bolt ana timing ya kuondoka chini, si kwamba alikuwa anashinda duniani, ana timing ya kuondoka chini. Wale watu ambao Rais Samoei Ruto amewachagua kwa ajili ya kumsaidia, je, watu hawa wanatimiza majukumu yao? Hawa ndio watakaomfanya awe rais bora au awe rais feki. Hawa aliowachagua. Tumeanza kuona kuna wale watamfanya kuwa rais feki, wanaongea sana. Mtu anaamka anasema ataongeza mshahara, analijua kapu la fedha likoje? Mtu anaamka anasema kiwanda cha Port Cement, si Portland Cement, si kitafanywa nini? Ana uwezo huo? Si yeye alichaguliwa na wananchi. Yeye alipewa kazi, yeye ni mtu wa mkono. Lakini wakumbuke kwamba Rais Samoei Ruto anawaangalia kwa makini sana, kwa sababu sasa hivi baraza la mawaziri lililopo saizi la Samoei Ruto ni kama gari inatoka hapa inakwenda Kayole. Ukifika Makadara atakushusha. Ukienda ukikaribia Donholm atakushusha. Ukienda ukikaribia Manyanja atakushusha. Ukikaribia sijui wapi nani Piku sijui wapi atakushusha. Kwa hiyo wanatakiwa wafanye kazi, waache siasa. Vile vile wale waliochaguliwa katika serikali hii, bado kuna watu wako ndani ya serikali hii wako katika kampeni mood, hawajabadilika. Wakiongea maongezi yao unasikia wanataja ule upande mwingine.
Hupaswi kutaja upande ule mwingine, kwa sababu unaingiza vidonda kwenye mioyo ya watu. Unachotakiwa kufanya ni kwamba wale unaowaongoza ujue wote ni wamoja. Sasa hata wewe ukiulizwa nani alikuchagua umjui. Nachosema hivi, William Samoei Ruto, panga serikali, weka watu wako vizuri, weka watu wakae mkao wa kula. Unayeona hatimizi sera uliomchagulia na uliokimbia ukiwaelezea watu, mshushe. Si lazima akae, na ukimshusha umemshusha kweli, kwa sababu asikuharibie, kwa sababu unataka kuacha legacy katika nchi hii. Samoei Ruto alitutengenezea hivi na hivi na hivi na alituahidi. Alafu leo mtu mmoja ambaye umemweka ndani ya serikali anaamka anaboronga. Huyu mtu unaenda naye wapi? Mshushe. Utakapofikia sehemu mshushe. Na ukimshusha umemshusha kweli. Utakapofika maeneo ya kwao kule utawaambia wale tu, nilimweka akashindwa kazi, sasa nikaweka ambaye anaweza. Na wapo, si kwamba wapo, wapo wengi wanaojua kazi, isipokuwa bado nao wanasubiria, kwa sababu serikali ni ndogo hii, huwezi sema kila mtu atakuwa pale atatoshea. Lazima tujipange.
Naam, kauli nzito sana kutoka kwa Edward Roba anapokuwa anasema rais uliowapa sawa, wananchi wamewapa ridhaa ya kutekeleza majukumu yao, lakini atakuwa anakufelisha usimweke, mshushe ili wananchi waendelee kupata maendeleo. Na pia ametoa ujumbe wa kwamba tusijirudi ile hadithi ya juzi na jana ya kwamba kutaka kuweza kuwa na fahali wawili katika zizi moja. Fahali ni mmoja tu, ambao ni kwa mapenzi ya Wakenya, ambaye si mwingine Daktari William Samoei Ruto. Tumpe ushirikiano, tumkosoe ili aweze kutimiza malengo aliyoahidi katika manifesto yake, Kenya iweze kupiga hatua. Tunarudi na mengi mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu, na pia tutakuwa tunakwenda sehemu tofauti tofauti za nchi ya Kenya ili kupata maoni ya Wakenya wenzetu.